Kuna maneno watu hao wanasema kwamba wasanii wote asilimia kubwa wako wanasapoti Chama Mapinduzi, lakini tumeona wewe umefanya uzinduzi wa kampeni ukiwa na wasanii Bex Music pamoja na msanii mkongwe wa muda mrefu Dark Master. Uliwezaje kuwashawishi na kuja kusimama katika jukwaa la upinzani?
Siasa ni ushawishi. Kwa kweli siasa ni ushawishi. Unapoishi na watu na watu wakakukubali, wakariski mambo yao na wakasema wanaungana na wewe, maana yake utambue umekomaa katika ushawishi wa kisiasa.
Okay.
Dark Master, Bex Music ni watu ambao nipo nao kwenye maisha ya kawaida na kwenye starehe na kwenye huzuni niko nao. Kwa hiyo ni watu wangu. Dark Master kaka yangu amekuja amenishika mkono, ameperform vizuri sana. Bex Music amekuja ameperform vizuri sana na kwa wale msiojua, Bex ndio mtunzi wa nyimbo za uchaguzi za Yericko. Kwa hiyo ameperform vizuri sana nyimbo Kigamboni, oh, mbunge ni nani, YERICKO Nyerere, ameperform vizuri sana.
Yeah.
Yes.
Haki ya Mungu, ila Yericko
Kwa hiyo tumefanya kampeni nzuri,
Goma kali sana.
hatari.
watu walijaa, hakuna aliyeletwa na lori wala hakuna aliyelipwa ili aje. Tumefanya PA nzuri kwa kuzunguka jiji na jimbo zima, na watu tumeitisha mkutano, watu wamekuja wao wenyewe na wamerudi wenyewe.
Na tuliona uliingia na walinzi mabouncer wamekuzingira katika gari.
Yes.
Ni kwamba Yericko hali yake ya usalama ni vipi au ni kugawa riski tu kwa vijana wenzetu?
Hapana, utambue Yericko ni jasusi, tena jasusi wa kusomea, sio jasusi wa mchongo mchongo, ni jasusi wa kusoma.
Okay.
Ni memba wa shirika ama taasisi ya kimataifa ya uchunguzi na upelelezi duniani. Kwa hiyo unapozungumza kwa Tanzania, tukisimama kwenye jukwaa la kimataifa kuwakilisha sekta ya upelelezi na uchunguzi, basi Yericko unaweza ukamuweka pale na akasimama, ana credentials zinazomtambua kwamba yuko hivi. Dunia inanitambua hivyo. Nimekuwa memba kwenye korido nyingi za kijasusi. Nimekuwa nikitoa maoni kwenye meza fulani fulani nzuri muhimu za maamuzi ya nchi nyingi. Kwa hiyo manake Yericko ni kwa sababu tu tunatazamana katika misingi ya itikadi za kisiasa, lakini Yericko ni credible, ni mtu ambaye anawakilisha taswira ya meza ya ujasusi duniani. Kwa hiyo wale walinzi ni walinzi kwa sababu ya nadharia ya shughuli za kisiasa. Shughuli za kisiasa zina mambo mengi. Yericko pale unapomuona si kwamba tu hivi ni mwanasiasa, mwanasiasa na maadui. Kwa hiyo lazima ulinzi uwe imara kweli kweli.
Okay. Yericko, kuna kitu kwa tunaongea hapa muda fulani ya kipindi kwa tunasema kwamba kuna namna ambavyo kuna vyama tunaona ama wagombea, kuna namna ambavyo tunaona kama wameanza kukata moto hivi, hatujajua ni kiuchumi au labda kuna maeneo wanashindwa kufika kwa sababu intelijensia yao inawaambia pengine hawana ushawishi.
Ndio.
Tumeona hata wewe mwenyewe umeweza kuzindua kampeni zikiwa ni baada ya siku 20 na za tangu uzinduzi filimbi ile ya kampeni pulizwe. Kipi ambacho kinafanya kunaona kuna vyama au wagombea wengineo wanashindwa kufika maeneo yote ya wapiga kura na wengine kama hivyo mnaweza kuchelewa kuanza kampeni? Nguvu ndogo ama ni vipi?
Bahati mbaya watu wanatazama katika mtazamo wa kuwaona watu katika media. Basi ni jaribu kuwakumbusha na wengine au kuambia ukweli uliopo ndani ni kwamba watu wako msituni usiku na mchana, hawalali, wanatafuta kura. Kuna kitu kinaitwa mobile campaign ambacho sio lazima ufanye mkutano wa hadhara. Hicho ndo kila mtu sasa hivi anakifanya.
Okay.
Mwanasiasa yeyote makini lazima kiendeshe hicho kitu. Mkutano wa uzinduzi wa hadhara ni taswira tu kwamba jamani, tupo huko duniani tunaendelea na kampeni, lakini kura zinatafutwa mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, unyayo kwa unyayo, mtu kwa mtu.
Okay.
Tuko mtaani masaa 24 hatulali. Yaani sisi huku ni unapoona tunaendelea, hatujalala.
Okay. Kumbe michakato inaendelea.
Vibaya mno, tunaendelea kwa nguvu kubwa, tumewekeza nguvu kubwa kuhakikisha tunawafikia. Mimi nina mitaa 67 huku, nina kata 9, nitamfikia mtaa kwa mtaa na mtu kwa mtu.
Mm. Mm.
Tumebakiza siku kama 20 na tu.
Mm.
Tutapambana, tutahakikisha tunaweza kufika popote pale panapowezekanika. Kwa maana ya Yericko sio mgeni, kila mtu anamjua Yericko.
Mm.
Chama cha Mapinduzi ndio wameleta jina geni, hawamjui huyu mgombea wao na vyama vingine hawamjui, lakini kwa Yericko ni public figure, Yericko ni jina kubwa, lakini hilo halitoshi kusema utashinda ulale nyumbani.
Eh. Eh.
Nenda kawaambie unataka kugombea, unataka kufanya nini.
Eh.
Tunayo masuala mengi makubwa sana ambayo Kigamboni inahitaji kuwafanyia. Swala la miundombinu ya ardhi ya barabara Kigamboni ni tatizo kubwa ambalo linahitaji lifanyiwe ufumbuzi.
Eh.
Kwa miaka zaidi ya 60 tangu nchi ipate uhuru, Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kuleta miundombinu ya barabara Kigamboni.
Mm.
Unaweza ukaamini kwamba barabara ya kilomita 60 70 inaweza ikajengwa kwa miaka 60? Unaweza ukaamini hilo? Kwamba Chama cha Mapinduzi barabara ya kilomita 60 kimeanza kujenga 2008 mpaka leo hakijamaliza.
Mm.
Sasa tunataka hayo tuondokane nayo. Tunataka hayo tuondokane nayo, tulete barabara Kigamboni au Kigamboni yetu hii unapoiona ndio inayozalisha material au madini ya ujenzi wa barabara Tanzania.
Sawa sawa. Mm.
Karibu nusu ya Tanzania, hii kanda ya pwani Tanzania, kuanzia kati kwenda mpaka Lindi, Morogoro, unakuja mpaka Tanga, material za ujenzi zinatokea Kigamboni. Tena Mbutu sio nyingine, Kigamboni Mbutu. Lakini barabara Kigamboni ni mbovu.
Kwako huko.
Unaweza ukaamini hilo jambo?
Da, changamoto.
Yaani na sio mbovu tu, yani hazipitiki mvua zikinyesha. Sio zingekuwa mbovu tu tunasema mbovu, lakini zikinyesha mvua tu hazipitiki.
Mm. Pengine labda ni mji ambao unakuwa kwa hata maendeleo pia nayo yako njiani.
Kigamboni iko tangu mwaka 1961 Kigamboni ipo. Kigamboni ndio iliyohifadhi historia ya nchi hii, ndio iliyohifadhi, iliyofanikiwa kumtorosha Mwalimu Nyerere alipovamiwa, alipotaka kupinduliwa. Kigamboni imehifadhi historia, ina zaidi ya kilomita 80 za fukwe.
Eh.
Yaani kilomita 80 za fukwe zenye uwezo wa kuleta utalii wa kiwango chochote kile, lakini bado hazijawasaidia wana Kigamboni.
Mm.
Kwa hiyo ninakwenda kusuka hilo eneo hilo.
Mm.
Tuna migogoro ya ardhi huku.
Mm.
Tunakwenda kusuka. Tunataka sheria ya madini iletwe kwenye mfumo wa ardhi.
Mm. Mm.
Wewe mwekezaji ukitaka kuja kutoa ardhi, tunataka mwenye ardhi ambaye ni mwananchi aliyekuwa na ardhi awe mbia kwenye umiliki wa kiwanda, kwenye umiliki wa mradi unaotaka kuuwekeza.
Mm.
The Bantu, The Bantu.